Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ambao tumechukua chukua chaji, tumechukua chukua mabeti power bank.
Kuna namna uhusiano lao lina kuinspire.
Ni mimi kiukweli nafurahia sana katika watu wenye ndoa ambao wapambanaji, wao ni wameweza sana. Yaani mimi nawapenda.
Okay.
Natamani tukikua na sisi Mungu akitujalia na Moze kama tutafika mbali na mwanamume wangu, mume wangu mtarajiwa Moze, tuwe kama wao, kama Mungu atapenda, tupate hata kibiashara chochote kama Mungu atapenda.
Okay. Kuna namna.
Sio wanaume wote wanafurahia sapoti za wake zao hadharani kama hivyo, nafasi ya mwanamke inapokuwa kubwa kama ambavyo tumeshuhudia leo kwa Barnaba.
Hili duka ni la Barnaba, ndio maana linaitwa Mopao. Naona umekuja hapa lakini hujajua duka ni la nani.
Lakini naona kama amemshukuru sana mke wake kwa kumsaidia namna ambavyo kufika hapa.
Si ushauri na ni mke wake, kwa sababu wanalala wote, wanaamka pamoja, ni lazima yani amshukuru. Mawazo, je, angekufa kama hela angekula.
Yeah, ndio
Sisi tunakuwa tuna vikoba wanawake, tunakuwa na mambo mengi.
Okay, moja ya kitu ambacho kimeweka kuvutia watu wengi ni kuhusiana na namna ambavyo wanawake sasa hivi mmekuwa mkiachieve vitu vyenu, mkifanikiwa, nikimaanisha hongera pia umevuta gari lako mpya, though maneno yalikuwa mengi sana kama hivi. Juzi nimemsikia Zuchu anasema ana apartment hapa, lakini pia na Zanzibar, anasema ndio mwanamke ambaye msanii ambaye analipwa sana. Lolote la kuzungumzia kuhusiana na hilo, ulikuwa unafahamu maybe?
Najua nadhani mtakuwa mmeona clip pale Zuchu amesema kabisa mimi ni mtu wa kwanza kujua. Na Shamira Mshangaa na yani ni watu wake wa karibu ambao tunajua sehemu ambazo wana apartment zake, kama huko Masaki kulikuwa kunauza dola 250,000, lakini pia Zuchu hakutaka hata kupunguziwa, alinunua kwa bei hiyo hiyo 250,000. Na inafahamika kabisa Zuchu ni msanii mkubwa, lakini Zuchu hajawahi kusema mafanikio yake. Nadhani mnajua wote waandishi wa habari, hajawahi kusema hata siku moja. Hiyo ilitokea tu bahati mbaya, yani alijikuta ana vitu vingi, sio hivyo tu, na ndio maana pale kwenyewe amekumbushwa na Shamira Mshangaa.
Okay.
Ya, amekumbushwa kwamba kuna apartment Masaki, unaikumbuka? Yeye mwenyewe alikuwa ameshasahau, ana vitu vingi, ana miradi mingi, kuna ana nani mataxi mengi sana huko Zanzibar, zina gari zinawabeba watalii ma verifier, yani sio ya Alphard, ni ma verifier yako mengi sana, yani chini sijui ya mia ngapi, ni nyingi sana.
Okay, that's good. Sawa. Lakini pia ningependa pia nisikie maoni yako kuhusiana na namna ambavyo mavazi ambayo anavaa siku hizi. Kila mtu anaongea la kwake, Zuchu mjamzito na vitu kama hivyo. Wewe kama rafiki yake wa karibu.
Sijaona kama ana ujauzito, hilo sijaliona, msamee, sorry. Sijui kama ana mimba.
Ila ile mavazi anayovaa ni fashion.
Ameamua kwa sababu kuna muda unatakiwa kubadilika. Hata mimi mwenyewe pia mtaniona nabadilisha mavazi sasa hivi. Sitaiona hata kuna muonekano lazima mtu ubadilike tu. Sio kila siku tu unakuwa na mambo mengi tu. Yeah, mimi nampa hongera sana, ameamua. Na nadhani designer wake Baira ameamua kufanya hivyo.
Amenenepa mashallah.
Ni si anakula vizuri, ni mke wa mtu, ana enjoy, hana shida yoyote, hana stress. Yeah.
Hana selesi.
Hana stress.
Okay. Na anapendeza.
Anapendeza kwa sababu hana stress, nimekwambia.
Amenenepa pia.
Ndio amenenepa.
Anakula vizuri.
Yaani Zuchu anakula vizuri na stress yoyote hana.
Dada Masha, tumekuona na kaka Whozu, pengine umetuulizia Oli anaendeleaje, afya yake, maana maneno yamekuwa mengi.
Yuko vizuri sana na anaendelea vizuri, na pale hamna mimba ya uongo, mimba ilikuwepo kweli, na sisi wenyewe mavideo yote tunayo, ila hatutaki kuposti. Nani Wema amejifungua, yuko na mtoto wake na yuko busy sasa hivi ananyonyesha. Kwa hiyo tumpumzishie hizi husda, kwa sababu muda wote mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, huyo mtoto jina lake mmeliweka sana kipawa, mmeliweka sana yani midomoni, inakuwa sio vizuri. Mtu mpunguzeni waandishi wa habari. Nadhani tumemaliza Mopaya, tumuombeeni sana dua, biashara yake iende vizuri.
Lakini hongera sana, mwaka huu umekuwa mwaka wako mkubwa sana. Gari yako ni kubwa sana, Prado TX ile umenunua, lakini naona kuna mtu naye akakuiga.
Wakati tupo Masaki kule, walikuuliza swali kuhusiana na Esma na kama unafurahia vile kwa wao kuachana kama hivi.
Sio kama mimi nafurahia, yani Asma linapomkuta lolote baya mimi kwangu ni neema, kwa sababu ndo alichaguaga dunia hiyo.
Sasa wamerudiana.
Siku ambayo mimi nilipata sijui depression unasema, maana nilikuwa naumwa ugonjwa ambao hata siujui, yani madaktari wenyewe wanakaa wewe wanakufa sasa hivi. Kwa mtu alikuwa anaolewa na mtu mwingine huko. Asma alituma voice moja ndefu sana. Mdogo wangu nilikwambia tafuta hela wanawake waweze. Yani kama ananikejeli hivi. Kweli mimi nikapita kile kipindi. Kwa hiyo yeye Asma mimi niliumia nilipoona karudiana na yule mchizi. Kwa sababu unajua katika kitu ambacho watu hawajui, kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Yaani kumwachanisha mtu na mtu anayempenda, yani ni nazio. Kupata tu njia panda ambayo imenyooka, yani kwamba wafarakane kabisa, wasitafutane.
Na sio la mtaalamu anaelewa, la ananielewa. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi hiyo shughuli nitakaa na timu yangu, tutajaribu kuifanya. Ikishindikana basi, lakini mwisho wa siku inabidi tu kama kuna watu kweli hatukupangiwa kuwa kwenye mahusiano serious, tuendelee tu kuhangaika. Waliooa waliolewa tuwaache endelee na ndoa zao, sisi wengine tuendelee tu kuhangaika kama hivi sasa hivi hatujalala na hakuna kutuuliza. Ndio maisha yanavyokuwa hivyo.
Kuwa single raha kuliko kuwa kwenye mahusiano.
Eh? Inategemea sasa. Kwangu mimi hapa ni sawa.
Lakini umesema umewanunulia wanawake watatu simu, ina maana usawa kwako.
Mimi kwa wanawake si mimi na kengo liko ndugu. Inategemea. Yaani mimi siwezi kuja eti hapa kwenye duka la simu afu eti mchumba wangu atumie eti simu ya mbovu, hii sio kweli. Kwa lazima anunulie simu apewe. Akinikwaza namnyang'anya simu yangu, ndio utaratibu wetu. Kwa kwenye vikao vya wanaume hiyo ndio sheria yetu. Naichukua simu kama napiga vile ndo naingia kwenye gari napotea nayo. Kwa hiyo utaletewa laini yako. Kwa hiyo ni nakuaga hivyo.
Sawa sana.
Ah,
Ndugu Amadi, nashukuru sana. Haya.
Asante sana, asante sana.
Wale usirudishe mama, usirudishe mama.
sipendagi. Nimefanya mambo makubwa humu ndani. Yaani
Usirudishe mama, usirudishe mama. We tajiri kabisa.
mimi swala la kuwa msemaji ninakuwa
We tajiri kabisa. Usijichoshe kwanza sauti kwa sababu hela ulizonazo ni nyingi sana.
kwa sababu kuna King D hapa.
Unajua ukiongea ni serikali inaona.
Kwa sababu kuna King D.
Ah, basi basi.
Unanikataa au sio?
Ah. Dula amenunua kitu milioni 3,600,000 hapa.
Haina shida.
Kwa kusema kweli.
Eh bwana, karibuni jamani. Karibuni tena. Tuko hapa Mopao 24. Ogopa msanii wa Singeli akiwa anaichapa 24 bila kusita sita, hilo ni jambo ambalo liko serious. Kwa hiyo tuko hapa tunatoa huduma zote kama alivyowaambia hapo mkurugenzi wangu.
Ngoma lugha imelala. Ndio.
Muda wote ukiona nimeacha muziki uje niko hapa.
Na Dula kanunulia watu simu, watu watatu hapa ni wasichana. Sema sijui zinaenda wapi.
Kaka, usipitishe maneno, ni wanawake zangu.
Katika wale 10.
Mbona
Kezaji.
Katika wale 10.
unataka uweke kama nimenunulia mashabiki?
Leila naye.
Nimenunua wanawake zangu simu.
Maybe ulitarajia speed ambayo Barnaba yuko nayo sasa hivi kwa sababu alipata majanga kuangukiwa na ofisi, na of course kuangukiwa na ofisi ni kitu kikubwa sana. Naamini kuna wale haters na nini walitegemea maybe ataanguka na nini.
Tosh. Yaani Mopao bwana, Mopao kwa spidi yake ya utafutaji. Mimi nilianza kuona hizi mambo toka kipindi kile 77. Umeona? Kwa hiyo sio kuungua na ofisi, hata angeungua yeye mwenyewe haya mambo yangeendelea. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwenye sekta hii ya utafutaji hela mimi namuamini sana sana. Yaani hata yeye mwenyewe angeungua moto kaka. Angekaa na mabandeji yake muda wote anatokea protector. Kwa hiyo namuamini sana kwenye swala hili la ndo desturi ya Wachaga. Si ni Mchaga bro? Si ndio? Laya. Si ni Mchaga huyo? Ndio utaratibu wao Wachaga. Wachaga kwenye hela wamefocus sana. Tofauti na sisi makabila mengine ambayo tunaonga asubuhi ikifika ndio wewe anza kuuma. Wenzetu kidogo wako serious na maisha.
Kwa
Yeah.
President akiingia.
hiyo kipindi kile mpata matatizo kumpeleka hata kwa mganga kwamba kuna shida imetokea.
Mganga anazuiaje moto? Kwa vitu vingine jamani vya
Sasa baada ya pale kwamba umeloga.
Baada ya pale Dula kwamba amelogwa labda yeye.
yaani kwamba ndio vitu vishaungua. Kwa mganga anafanya nini yani? Unajua kuna matatizo mengine yani hata mtaalamu mwenyewe hawezi kukusaidia. Yaani sana sana tunamtafutia naye pia matatizo. Yaani ni ngumu, ngumu.
Ni kitu gani umemshauri sasa baada ya biashara yake? Umemshauri nini?
Mimi bro anani-inspire tu kila siku. Niseme tu kweli. Ndio maana niko hapa. Mimi nina show saa 7. Lakini nikamwambia timu yangu tupite pale kwa ndugu yangu sababu brother lana yake inanifika akikasirika huyu. Tayari mimi kuna mambo ataniharibikia. Kwa hiyo nikasema ngoja twende pale tuka show love kwa bro, tununue vitu viwili vitatu. Bahati nzuri simu yangu amekuta na mafumanizi imepigwa pigwa sana chini. Kwa hiyo akaifanyia kidogo.
Na nimerekebisha. Modification.
Simuona vitu hivi. Hii imekuwa mpya. Kwa hiyo najua itafumaniwa, itavunjwa tena, nitakuja tena. Ndio maisha yangu. Sasa mkurugenzi King D.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.